Okay, to the next one, another chapter katika peji za mitandao ya kijamii huko Instagram. Tunamzungumzia the one and only Zuchu. E bana, Zuchu aliweza kwenda live pale kupitia mtandao wa Snapchat. Sasa kuna baadhi ya swali aliweza kuulizwa na shabiki. Shabiki alitaka kujua ya kwamba je, kipindi wakati yuko na mimba ni kitu gani ambacho alikuwa akipendi kutoka kwa mume wake? Hapa tunamzungumzia Diamondplatnumz. Of course, unafahamu kwamba Zuchu ni mke harari kabisa wa Nasib Abdul Diamond Platnumz. Sasa shabiki aliweza kuuliza tu kwamba wakati Zuchu yupo kwenye situation ya mimba kwamba ni jambo gani ambalo alikuwa alipendi kutoka kwa Diamond. Tunafahamu kwamba wanawake wakiwa kwenye situation kama ile, kuna baadhi ya vitu huwa hawavifagilii na kutovipenda. Sometimes huenda vikawa chuki, vinaleta changamoto kwa mwenza wake. Sasa alichoweza kukijibu Zuchu nimeweza kukipenda. Zuchu akaenda direct na kusema ya kwamba wakati yeye bana yupo katika hali ya ujauzito alikuwa hapendi kabisa kukaa karibu na Diamond. Anasema kwamba kama hapo chini unavyoona ameweza kuweka video hiyo ikimuonyesha Diamond akiwa amelala, kisha akaweka na caption anasema kwamba yani hapo alikuwa anatamani hata ampige makofi. You know what this, hii ni kutokana na situation ambayo alikuwa ana feel. Sasa ni miongoni mwa jibu ambalo limezua maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii. Wengine kwa upande wa wanamama ambao tayari wamekwisha kuzaa, hapa wale watoto 2000 ama wasichana, nadhani mada haiwahusu kabisa. Nasema kwamba ni kawaida sana kwa wanawake akiwa kwenye situation kama hiyo sometimes kuwachukia wenza wao na kutaka hata kuwapiga ama wasirudi nyumbani. So inaonekana kama Zuchu pia ameweza kupata utetezi kutoka kwa wale watu ambao tayari wamekwisha pitia situation kama hiyo. So ni miongoni mwa big story kwenye mitandao ya kijamii ilianzia pale Snapchat ambapo issue kubwa ilianza kutokea kwa sababu Zuchu aliingia live pale Snapchat, kisha ile content ikaenda sasa pale katika kijiwe namba 2 cha burudani. Hapa tunazungumzia kwamba IG, Instagram katika page tofauti tofauti, si ndio? Sasa ni kitu ambacho pia watu wengi wameweza kukifurahia kwa sababu inaonekana kwamba Mnyamwezi Diamond, ndio maana sometime alikuwa ameandikiwa hata waraka wa kutaka kuachana kwa sababu mama alikuwa na kisukari, si ndio? Okay, tunafanyaje? Tuna subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata taarifa zote za kiburudani. Uwe mwanafamilia wetu wapendwa kabisa wa kudumu leo, kesho mpaka kesho kutwa. Until next time kwa habari zaidi. Bye bye.